Ladies and gentlemen, boys and girls, brothers and sisters, karibu sana kwenye VOTENT. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Amani kwako wewe ambaye umesubscribe YouTube channel yetu na umetufollow pale Instagram, Facebook pamoja na X na umesambaza upendo kwa marafiki zako wote. DJ7 ambaye ni mtalaka au ex wa Posh Queen. Hapo mwanzo walikuwa wapenzi, lakini katikati yao kuna jini mkatakamba aliweza kuingia hapo hivi na kila mtu akaweza kupita njia yake. Piskali Posh Queen ameamua kurusha jiwe gizani bila ya kutaja jina la yeyote kwa kuandika hivi: kama huwezi kupiga basi ungana nao. Hicho ndo alichoweza kukichapisha pale kupitia Instagram account yake, ambapo aliandika kwa Kiingereza, if you can't beat then join them, kisha akaweka alama ya mshangao. Kauli hiyo imekuja wakati ambapo Harmonize na bosi wake wa zamani Diamond Platnumz baada ya kukutana katika futari iliyoandaliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa hapa Tanzania pale mjini Ikulu jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni siku ya jana tarehe 12 ya mwezi Machi mwaka 2024. DJ7 alifanya kazi na Konde Boy Jeshi, hapa namzungumzia Harmonize, kabla ya kutemana na kila mmoja kufanya kazi zake, lakini mpaka leo haijulikani kutemana kwao ni kutokana na kubebeana piskali au ni aje. Katikati yao hapo hamna sababu ambayo iliwekwa wazi kutoka kwa wajomba wote wawili. Posh Queen ambaye ni manzi yake na Jeshi Konde Boy kwa sasa wanaaminika na inaonekana hivyo ama inasadikika hivyo kwamba wapo kwenye relationship, wapo kwenye mapenzi, wanaishi pamoja, si ndio? Mbali na hivyo pia Posh Queen katika moja ya interview ambazo amekuwa akizifanya amekuwa akiulizwa kwamba alikuwa akitoka kimapenzi na DJ7, amekuwa akikacha akikausha kabisa, akidai kwamba yeye na DJ7 hawajawahi kuwa wapenzi. Harmonize pia mwenyewe hajawahi kulizungumzia hilo kwamba kukiri kwamba huyu labda alikuwa ni manzi yake, alikuwa ni wapenzi. Kitu kikubwa ambacho mafansi wanakijua na kukielewa kwamba hawa hapo hivi DJ7 pamoja na Harmonize walikuwa wakifanya kazi kilo safi, kilo barida kabisa. Ni nini maoni yako? Dondosha comment yako hapo chini, itakuwa ni mzuka na mng'aro mwingi zaidi. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. Unaweza ukatazama tamthilia ya Siri ya Moyo pamoja na Mikasa ili uweze kujifunza uhalisia halisi wa maisha ambayo tunayaishi katika jamii yetu ambayo inatuzunguka. Ndiyo? VOT Media hakika tumechangamka.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.